Jina langu ni Nadia. Wengi waliniona kama tomboy, lakini kwangu mimi ilikuwa zaidi ya hapo. Nilimpenda sana dada wa kazi wetu Neema. Tulikuwa karibu mno. Mama yangu hakuwahi kushuku chochote. Mama: Nadia wangu, umekuwa msikivu sana. Shukuru Neema ndiye anayekusaidia kulea kwa upendo. Nilitabasamu, nikajua moyoni, mama hajui siri yangu na Neema. Nilipoingia mwaka wa pili chuoni, Neema akawa ameolewa ghafla. Nilihisi kama nimeibiwa kipande cha moyo wangu. Nikaanza kuwa na chuki kwa wanaume, nikasema moyoni, sitamruhusu mwanaume kuninyang'anya tena. Kaka yangu Juma alileta mchumba wake nyumbani, jina lake Asha. Nilimuona, nikajua moyo wangu unatamani kitu kile kile. Nadia: Asha, usiogope Juma. Yeye ni mkali, lakini mimi niko upande wako. Asha kwa wasiwasi: Lakini Nadia, unakuwa karibu nami kupita kiasi, sijui ni kwa nini. Polepole urafiki wetu ukawa na siri nzito. Familia ilidhani tunacheka tu, kumbe kulikuwa na zaidi ya urafiki. Siku moja kaka Juma alirudi ghafla nyumbani, akanikuta nikiwa karibu mno na Asha. Juma kwa hasira na majonzi: Nadia, hivi kweli mchumba wangu? Wewe ni dada yangu, kwa nini unafanya hivi? Mama alipoitwa alilia hadi akazimia. Baadaye akanihoji kwa uchungu. Mama: Nadia, hii tabia ni ya aibu. Kwa nini unaharibu heshima ya familia? Acha mara moja. Nilipoona nyumbani mambo yameharibika, nikaendelea na tabia yangu kwa siri. Moja ya wanawake niliyokutana nao alikuwa mke wa CEO maarufu, Bi Amina. Siku moja CEO mwenyewe alinipigia simu. CEO: Nadia, naomba uache kumfuata mke wangu. Nadia: Kama hujui kumpenda, usinishtumu mimi, ndiyo maana anakimbilia kwangu. Bi Amina alinipeleka kwenye hoteli kubwa. Tulijiamini sana, lakini ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu. CEO akiwa na hasira kali: Nadia, hii ndiyo kazi yako? Unaniharibia heshima yangu. Niliganda pale pale, macho ya Bi Amina yakinitazama kwa hofu. Nilijua siri zangu sasa zimefichukali. Fundisho la EP 1: Siri kubwa huwezi kuificha daima, mwisho wake lazima ifichuke na hubeba machungu.